Umesimamisha ibada katika Ramadhani, ukaendelea na ibada baada Ramadhani, Allah atakupenda. Na wewe kama mu'min, hakuna kitu kina thamani katika maisha yako kama kumridhisha Allah na Allah kukupenda. There is nothing in this world more important than pleasing Allah. Wa ridwanun min Allahi akbar. Kupata radhi za Allah na kumridhisha Allah ndo akbarul muhimma fi hayatik. Your mission and your goal in this life is to please Allah. Na pindi ukipata radhi za Allah, basi wallahi umefanikiwa na umependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tuendelea na ibada na taa baada Ramadhan. Lengo na shabaha ni kumridhisha Allah na Allah kutupenda, kwa sababu katika njia ya Mwenyezi Mungu kutupenda ni kushikamana na ibada baada Ramadhan. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah jalla fi'ula asema katika hadithi al-Qudsi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, na bado mja wangu yakuwa ni mwenye kuleta nawafil, ibada ya ziada. Umemaliza kufanya faradhi, waongeza zile ambazo ni za ziada, nawafil ay ziada katika faradhi. Umemaliza kufunga Ramadhan, waongeza ibada ya ziada ya saum, 6 min Shawwal, يوم الاثنين والخميس, ayyam albid, kisha zikikuja mawasim za khair, siku 10 za Dhulhijja, ikikuja shahrullah almuharram wafunga, ikikuja Arafa, ikija siku za Ashura, Tasua wafunga. Ayuha alahibba, waendelea na ibada baada Ramadhan ni sababu ya Allah kukupenda. Bali Allah yasema, wama yazalu abdi, na bado mja wangu uko katika hali gani? Yataqarrabu ilayya bin nawafil, yuendelea kufanya amali za ziada, hatta uhibba, ataendelea afunge sunna, ataendelea aswali sunna, ataendelea kuswali swala za usiku, ataendelea zaka ni wajibu, ataendelea kutoa sadaka, ataendelea kumtaja Allah, atakuwa ni mwenye kuendelea kusoma Qur'ani mpaka itafika wakati Allah atakupenda. Allah atakupenda.